Unasikia hizo habari, Mkumbo?
Sijui kama tutapona. Ngoja tuone mwisho wake.
Lazak, nataka kuonyesha mazingira ya hapo kwenye himaya yangu.
Sawa.
Naanza utambulisho. Huyu ni Musa.
Musa namfahamu, alikuwa mwanahimaya. Kumbe yuko hapa?
Ndiyo, ana muda mrefu sana hapa. Ni chawa wangu. Ni mtu ambaye ananiletea taarifa zote za hapa kijijini. Kashakuwa mzoefu.
Na mdogo wako yuko wapi?
Ah, Nilham. Utamwona tu, usiwe na haraka. Huyo ni mtoto mtukutu sana, ila umzoee tu.
Sio mtukutu tu, pia ni mtoto mwenye akili nyingi.
Musa, umeanza kunikosea, kwa hiyo mimi sina akili.
Samahani mkuu, nimeteleza, haikuwa dhamira yangu.
Kuwa makini kijana.
Niliam, unafanya nini hapo? Naota moto. Umepata wapi ujasiri wa kunijibu kwa dharau? Wewe ndio unadharau. Unaona kabisa napalia, alafu unaniuliza nafanya nini? Uitaka nikujibu nini? Sawa, lakini hiyo kazi ulikuwa upasi kuifanya wewe. Hiyo kazi walikuwa wanatakiwa kuifanya wanaimaya. Sio kila kazi wanatakiwa kufanya wanaimaya. Wakati mwingine pia naweza kufanya na mimi. Kwani nitajifunzaje kulima bila kujaribu?
We Niliam, kuwa na adabu kwa dada yako.
Adabu gani unazungumzia? We mwenyewe una adabu, unawasaliti wenzako. Una akili kweli wewe?
Basi Niliham, yaishe, wewe endelea na kazi.
Lazaki, kama nilivyokuambia, kukaa na mdogo wangu unahitaji kuwa na moyo, ila hamna namna.
Yaani nauona mwisho sasa wa kuishi kwa kila mwanaimaya.
Ni kweli kabisa. Kama Lazaki kaungana na Rahim, yaani ameondoa matumaini ya kuishi kwa kila mmoja. Kilichobaki ni kusubiri kifo, tena mchana kweupe.
Au Lazaki ameenda kumpeleleza kwa siri ili apate namna ya kumwangamiza?
Hapana, inasemekana amemuua mwanahimaya wake tena kwa kumkata kichwa. Hadi hapo unadhani ni upelelezi tu?
Yaani nasikitisha sana. Pia Lazaki namchukia sana, tena zaidi ya sana. Natamani sijui nimfanyeje tu.
Hapo labda tuweke matumaini kwa Lugodisha, huenda na chochote cha kutusaidia.
Labda acha mvua inyeshe tuone pale panapovuja.
Lazaki, hivi una akili kweli wewe?
Kwa nini?
Unawezaje kuwasaliti wenzako ikiwa mlikuwa mmefikia mipango mizuri?
Sikiliza, mimi kuwasaliti wenzangu, sasa wewe inakuhusu nini? Mbona na wewe upo hapa kuwasaliti?
Sitamani kuwa hapa, ila nipo kwa bahati mbaya tu.
Oh, kumbe mimi nipo hapa kwa makusudi, na wakati ukifika utajua kwa nini niko hapa.
Unataka kuniambia nini?
Sina cha kukuambia kwa sasa.
Naomba kukuuliza maswali kadhaa. Najisikiaje kuwa hapa kwenye himaya ya Rahma isiyokuwa na amani wala furaha?
Ndiyo kwanza nina wiki tu, kwa hiyo bado sijajua mambo mengi yaliyopo hapa. Kuhusu amani, naona hapa kuna amani ya kutosha, kwa sababu hapa ndiyo himaya kuu.
Oh, kumbe. Kwa taarifa yako sasa, hapo umeingia choo cha walemavu. Jiandae kutembelea magongo.
Una maana gani?
Rahma sio kama unavyomfikiria. Ukifika wakati utajua. Razaki, na machache ya kuzungumza na wewe.
Ndiyo mkuu, nakusikiliza.
Musa ni mtu ambaye nipo naye hapa muda mrefu. Kwa hiyo kwa madaraka ndiyo kupa atakuwa hajajisikia vizuri.
Ndiyo mkuu.
Sasa basi, naomba uwe naye makini kwa kila hatua atakayokuwa anaifanya.
Hilo lisikupe shaka, ni jambo dogo tu.
Sawa, na kuamini.
Johari, nimekuja kukuaga.
Unaenda wapi mjomba?
Naenda kwenye msitu wa wafu kwa ajili ya kumdhibiti Rahma.
Tunaenda wote.
Hapana, wewe hauwezi kwenda huko, ni hatari sana.
Unakosea kwenda peke yako. Hauwezi jua nani atakuwa msaada kwako.
Nafahamu, lakini ni bora kupoteza mtu mmoja kuliko twende tusirudi wote. Wewe baki hapa ili uendelee kusaidia wanahimaya.
Sawa, lakini sijapenda. Pia sijaridhika.
Usiseme hivyo. Unatakiwa kuufungua moyo wako ili niendako niwe na baraka za kutosha.
Sawa, lakini kumbuka ukiwa huko ujue umeniacha mjomba wako.
Naahidi nitarudi. Vipi? Mbona uko spidi kiasi hiko?
Razaki ni msaliti.
Unamaanisha nini?
Ameenda kujiunga na Rahma.
Kwa nini ameamua kufanya hivi?
Hata sisi bado hatuna majibu sahihi.
Sawa, nalifanyia kazi. Razaki, nimepata habari zako. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Mtu kuamua huwa haina kwa nini.
Ina maana umesahau kabisa kama wanahimaya wanahitaji msaada wetu, halafu wewe ndio unataka kuwamalizia kabisa.
Ni bora kula ugali dagaa kwenye amani kuliko kula wali nyama vitani. Nimeamua kula dagaa, huenda zikaja nyama kwa wingi baadaye.
Sijapenda hata kidogo.
Hata mimi najua hujapenda.
Labda nikushauri kitu. Achana kujaribu kupambana na Rahma. Maisha yako yatakuwa hatarini. Na hilo nakupa kama ofa. Kazi yangu kwa sasa ni kutenganisha kichwa na mwili. Kwa hiyo angalia, usije kawa moja ya watenganishwaji.
Hata wewe Lazaki.
Kwani mimi ni nani? Fanya hivyo.
Nimekuita hapa na machache ya kuzungumza na wewe. Lazaki kuanzia sasa atakuwa hapa kama mtu wangu wa karibu, lakini mchunguze kwa kila hatua atakayokuwa anafanya.
Sawa, lakini vipi kuhusu nguvu? Yule ni mbwa mwitu, hawezi kunigundua.
Hawezi kukugundua kwa sababu wewe ni nyoka. Pia nitakupa mafuta yatakayokufanya usionekane. Mimi kama kweli amekuja kujiunga au kuna jambo analitafuta.
Sawa.
Unaweza kwenda.